Ebana, mambo vipi? Basi hii hapa inamhusu Harmonize mwenyewe ambaye kwa sasa yuko nchini Sweden akiendelea kuperform katika stage mbalimbali huko kunako jiji la Copenhagen. Lakini Harmonize yeye mwenyewe ameamua kutoa ujumbe kwa wasanii kutoka nchini Tanzania kwamba wao wanapoendelea kulalamika kwamba pesa hazipatikani, show zao haziendi poa na mambo kama hayo yanapoendelea kutokea kwao wasanii hao wa Tanzania, yeye yuko zake bize anatengeneza pesa za kigeni huko katika mataifa ya wenzetu. Ebana, hili ni jambo ambalo kikawaida ni jambo la msingi sana kwa wasanii kuweza kulifuatilia na kuona ni jambo la muhimu kulifanya, kujaribu kutengeneza pesa za kigeni kunako mataifa mbalimbali hapa duniani. Kiutaratibu, Harmonize ameweza kujizolea mashabiki mbalimbali katika sehemu tofauti tofauti duniani, kwa sababu katika msimu uliopita pia show yake au tour yake ya The Single Boy iliweza kufanya vizuri sana kunako nchi ya Marekani pamoja na Australia, ambako huko aliweza kwenda kufanya show za kibabe sana. Basi Harmonize pia aliweza kufanya Single Again remix akiwa na msanii ambaye ni Ruger kutoka nchini Nigeria. Hivyo ameshajitengenezea tayari mazingira ambayo siku akienda Nigeria, wasanii kutoka Nigeria wataweza kumsupport au mashabiki kutoka Nigeria wataweza kumsupport pia, kwa sababu ameshafanya kazi na kijana wao ambaye ni moja kati ya wasanii wakubwa sana pale nchini Nigeria katika swala zima la mziki. Basi Harmonize yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram anaonyesha kufurahishwa sana na mashabiki wake kuonyesha wanazikubali sana jitihada zake au juhudi zake ambazo anazifanya kupitia muziki wake na kuupeleka muziki wa Tanzania kunako anga za kidunia. Basi na mengine mengi ambayo yatajili katika Harmonize News, basi mimi nitakuletea na mengine mengi. Hapa ni Harmonize News. Kwa sasa sina la ziada, endelea kusubscribe, kushare na kucomment. Bye bye for now.